Ikiwa leo ni Jumapili ya April 22 mwaka 2018, katika viwanja vya Ladies Club, watu maarufu mbalimbali waliungana katika kuaga mwili wa video vixen maarufu nchini marehemu Agnes Gerard, wengi wanapenda kumfahamu kama Agness Masogange. By the way, kifo cha marehemu Agness Masogange kimewashtua watu wengi, hivyo kila mmoja alipatwa na mshtuko Ijumaa ya April 20 mwaka 2018 zilipotoka taarifa za kifo chake. So leo zoezi la uagaji wa mwili wake lilikuwa likiendelea, na moja kati ya watu ambao wamekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na mpenzi wake wa zamani marehemu Agness Masogange ambaye anajulikana kwa jina la Rammy Galis kuzimia baada ya kutoka kuaga mwili wa marehemu Agness Masogange. Baada ya hapo alionekana kubebwa na kusogezwa pembeni kwa ajili ya kupatiwa huduma ya kwanza, lakini mwigizaji Irene Paul amemkosoa na kuonyesha kukasirishwa na kitendo cha Rammy Galis baada ya kudaiwa kuwa hajazimia ila alikuwa anatafuta kiki, akiamini kuwa mtu aliyezimia hawezi kuwa na fahamu za kuendelea kushikilia kitambaa au handkerchief mkononi, hivyo akashindwa kujizuia na kuamua kupost picha ya Rammy Galis akiwa kabebwa na kuandika maneno haya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maskini pamoja na kuzimia au kuishiwa nguvu, lakini aliweza kuwa na nguvu ya kushika vitu vyake. Wote tumeguswa, lakini pia tusifanye msiba ya wenzetu kama sehemu ya kupata kiki zetu. Tuiheshimu kama kweli tuna malengo mema ya kumsindikiza mwenzetu kwa upendo, na zaidi tujue kutofautisha kati ya location za filamu na dunia ya ukweli. Kuna vitu havikeri ila vinachefua. I am sorry to say umenichefua leo. Na bora ungekuwa jinsia yetu angalau ningelala na hili ningekabwa. Pumzika kwa amani Agnes. Bongo Movie wengi uzuri tunajuana na hapa tumeelewana. Lakini sio Irene Paul ambaye ameandika tu ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini hata mkali kutokea kwenye Bongo Flava Wakazi Music naye pia ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa mabibi na mabwana, karibuni katika Bongo Movie, unazimia ila bado mkono umeshikilia mali zako. Kwa sinema kama hizi ukisikia mtu kauliwa ili mwingine hakiki, inakuwa rahisi sana kuamini. Aka hashtag ya Firauni yageuka ya Musa. Na hayo tu ndio maneno ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Rammy Galis kuonekana kuzimia alafu akiwa ameendelea kushikilia kitambaa chake au handkerchief yake katika mkono wake wa kulia. So kwa stories na updates tu kali kama hizi, endelea tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, lakini usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini. This is Ayo TV Entertainment and of course, my name is Bina Kasembo.